La Posta Tanzania ni shirika linalomilikiwa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa 100% chini ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Shirika hili la Posta Tanzania limeanzishwa mwaka 1994 kwa sheria namba 19 ambayo ilianza kufanya kazi rasmi tarehe 1 Januari 1994. Shirika la Posta Tanzania wakati linaanza kazi zake lilikasimiwa majukumu manne kulingana na sheria ya kuanzishwa kwake. Majukumu hayo yanajumuisha: 1. Kutoa huduma ndani na nje ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. 2. Kutosheleza mahitaji ya huduma za posta. 3. Kutoa huduma za kifedha ambapo kwa wakati huo ilijulikana hawala ya fedha. 4. Kutoa huduma za kaunta kwa ajili ya serikali. Pamoja na majukumu hayo, lakini pia sheria hiyo iliruhusu shirika kufanya kazi nyingine ambazo zitakuwa na tija katika kuendesha shirika kibiashara. Katika kuadhimisha shamra shamra za miaka 59 ya mapinduzi ya Zanzibar, shirika la Posta Tanzania kupitia afisi yake ya Zanzibar inafanya kazi zake kwa karibu chini ya Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi. Meneja mkazi wa shirika la Posta Tanzania kwa upande wa Zanzibar, ndugu Ahmad Mohamed Rashid, akiliwakilisha shirika hilo, amepata fursa ya kuzungumzia mafanikio ya shirika hilo hapa Zanzibar.
Shirika la Posta limepiga hatua kutoka mwanzo tulivyoanza kama nilivyoeleza na sasa hivi. Shirika la Posta lilikuwa linafanya biashara basic zile za kiposta, mteja anatakiwa aje posta, afungue sanduku, ahudumiwe. Lakini kwa kushukuru kwa juhudi za serikali zote mbili, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeanzisha mfumo wa anwani za makazi, ambapo sasa huduma za posta zimekuwa rahisi na zimekuwa zikiwafika wananchi kwa urahisi. Na kuendana na mwenendo wa ukuaji wa teknolojia, shirika la Posta sasa hivi tumeanzisha mfumo wa kuweza kupata huduma za posta ukiwa nyumbani kwako na simu yako. Wewe unaweza ukaomba huduma pale ulipo kwa kutumia simu yako janja. Sisi tutakufika kwa sababu tayari mifumo hiyo serikali imeshaandaa na ipo, na tunaweza kukufika kwa kutumia anwani yako ya makazi.
Naam, mpenzi mtazamaji, pamoja na maelezo mazuri yaliyotolewa na meneja mkazi wa shirika la Posta anayefanya kazi zake Zanzibar juu ya mafanikio, lakini pia shirika limepanga mikakati ya kutoa huduma mbalimbali kwa lengo la kurahisishia upatikanaji wa huduma kwa jamii, kama hapa ndugu Ahmadi Rashid anavyoelezea.
Shirika la Posta kama shirika la umma lina jukumu la kuisaidia jamii na kuipeleka jamii mbele kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Shirika la Posta kwa mwaka huu, shirika la Posta tumeandaa mikakati ya kuweza kuwahudumia wanajamii au Watanzania kwa ukaribu na kwa ubora zaidi kwa kupitia mifumo ya kiteknolojia. Shirika la Posta limeamua kwa kujidhatiti kuboresha usafirishaji wa huduma za barua na vifurushi kwenda nchi mbalimbali duniani kote, kwa hasa baada ya kupata makubaliano, kuingia makubaliano na shirika la ndege la Oman, Oman Air, ambayo kwa kupitia Oman Air tutaweza kuifikia dunia kirahisi. Na bahati nzuri Zanzibar ya vifurushi vingi na barua zitaondokea kutoka Zanzibar kupitia Oman Air. Kwa hiyo wananchi wakae tayari kwa ajili ya kuitumia shirika zaidi ya tulivyo sasa hivi.
Pia meneja mkazi kwa upande wa Zanzibar amezungumzia dhamira ya Tanzania juu ya kuimarishaji wa biashara kwa kuimarisha mifumo ya kisasa ambapo wananchi wa Tanzania wataweza kufanya biashara ikiwemo kuagiza bidhaa nje ya nchi na kupatikana kwa urahisi.
Na hii ni kichagizo ni Tanzania kuanzisha Logistic Park. Logistic Park ni nini? Logistic Park kama tunavyojua sasa hivi dunia yote imeelekea kwenye biashara mtandao. Hii Logistic Park tumeingia makubaliano na shirika la posta la Oman, ambapo sasa hivi tayari tumeshapata mkandarasi anafanya feasibility study kwa ajili ya kujenga ma warehouse makubwa makubwa ndani ya Tanzania nzima kwa ajili ya kufacilitate usafirishaji na upokeaji wa bidhaa kutoka sehemu mbalimbali duniani. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba nitoe mfano, wenzetu wanavyofanya, zile bidhaa tunazoagiza kupitia online zinakuwa zipo kwenye ma warehouse.
Mteja anapoagiza, watu wanakwenda kwenye warehouse, wanaanza process kutokea hapo. Kwa hiyo Tanzania tunakuja na hiyo bidhaa nyingi zitaletwa Tanzania na zitakuwa kwenye ma warehouse. Maana yake itarahisisha mtu una order leo, within 2-3 days mzigo wako umeupata, kwa sababu ulikuwepo Tanzania, hauanzi safari kuanzia siku unayo order. Hili ni kubwa na tunatarajia litaleta mafanikio mengi na limesaidia nchi nyingi sana duniani kwa ajili ya kupata maendeleo. Tutoe tu mfano, Wachina sasa hivi hawaruhusu watu kwenda China kununua vitu, lakini vitu vya China vinapatikana kwa sababu ya huu mfumo wa kuweka warehouse, bidhaa zinakusanywa pale, watu wanaoda kutoka sehemu mbalimbali duniani na zinasafiri kutoka pale. Kwa hiyo Tanzania tunakuja na hii na tunaamini itawasaidia sana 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 Watanzania.
Kuhusiana na biashara kupitia duka mtandao, meneja mkazi Ahmad Rashidi anasemaje?
Shirika la Posta liko na duka la mtandao ambalo tunawasajili wafanya biashara mbalimbali. Hii inaenda kuunganika sasa na hiyo logistic park. Maana yake nini? Wale wafanya biashara wa Tanzania wana bidhaa zao, tutachukua bidhaa zao tutaziweka katika hayo ma warehouse tuliyoyasema, yataondokea from there. Yataondokea kutoka hapo. Wananchi na wafanya biashara wakubwa watakuwa registered, bidhaa zao zitakusanywa katika ma warehouse hayo tuliyosema, na zitapata wateja na zitapata kusafiri kwa njia ya urahisi zaidi. Tunaiomba jamii kuendelea kuliamini na kutumia shirika la Posta Tanzania, kwani ni shirika lao. Shirika la Posta ni mali ya Watanzania wote. Tujihisi fahari na kulipa kipaumbele shirika letu, kulitumia ili kuweza kuendelea na kuwa kubwa zaidi ya hapa lilipo.
Dr. Mzee Suleiman Mndewa ni mkurugenzi wa idara ya mawasiliano kutoka Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar. Dr. Mzee anaelezea kwa namna gani idara ya mawasiliano inavyofanya kazi kwa karibu na shirika la Posta Tanzania kupitia afisi ya Zanzibar.
Sasa hivi kama unavyofahamu kwamba kuna miundombinu hii ya electronics na kuna miundombinu ya posta, anwani za makazi. Sasa hivi shirika letu la posta limebadilika, shughuli zake sio kama zile za zamani za vifurushi au za kupeleka barua. Sasa hivi wanafanya biashara mtandaoni. Sasa kuwajengea uwezo, kujenga miundombinu ya kiposta, tunaita hizo post code na pia tunaita anwani za makazi. Idara ya mawasiliano pia inaratibu uwekaji wa anwani za makazi katika miji yetu, katika shehia zetu na katika nyumba zetu. Kwa maana hiyo sasa hivi pia nyumba zote sasa hivi za Unguja na Pemba zimeshawekwa katika mfumo za anwani za makazi. Zoezi tunayoendelea sasa hivi ya kuweka vibao ili zile nyumba ziweze kutambulika, ili sasa ukinunua kitu mtandaoni basi mtu wa posta aweze kujua kwamba mzigo huu unapeleka nyumba fulani na sehemu fulani. Hata hivyo isitoshe, sasa hivi mtu anakupigia simu wakati uko nyumbani kwako, hapafahamu, wewe unamtumia location tu, kwa sababu ule mfumo tayari umewekwa na GPS. Kwa hiyo utampa location, basi ile location ulompa ina kila kitu, kwa sababu ni ramani, na ramani hizi zetu ni zinatumia satellite sasa hivi. Kwa hiyo ile mtu analetwa mpaka nyumbani kwako bila kumuuliza mtu yote.
Dr. Mzee Suleiman Mndewa hakuacha kuzungumzia juu ya kufanikiwa kwa zoezi la anwani za makazi postcode ilivyosaidia juu ya utoaji wa huduma kwa wananchi wanaopata huduma za posta.
Nyumba zote zimeshapewa address, lakini ziko kwenye mfumo ambao unaitwa NAPA. Na kwa upande wa Unguja tumeweka vibao 936, lakini zoezi linaendelea kwa sababu hili ni zoezi endelevu. Kama unavyofahamu kwamba siku zote watu wanajenga miji mipya na siku zote watu wanajenga nyumba mpya. Kwa hiyo hilo zoezi linaendelea, litakuwa zoezi endelevu. Idara ya mawasiliano pia inaratibu uwekaji wa anwani za makazi katika miji yetu, katika shehia zetu na katika nyumba zetu. Kwa maana hiyo sasa hivi pia nyumba zote sasa hivi za Unguja na Pemba zimeshawekwa katika mfumo za anwani za makazi, ili sasa ukinunua kitu mtandaoni basi mtu wa posta aweze kujua kwamba mzigo huu unapeleka nyumba fulani na sehemu fulani.